Kula hela yetu hatuwezi tukamleta tena kwenye timu yetu.
Kapombe alikula hela yenu?
Hakuwa muungwana. Zimbwe wakati anarudisha fedha, yeye aligoma kurudisha. La sivyo ungemwona amerudi Morrison, Kapombe na Zimbwe. Lakini Zimbwe alionyesha uungwana akarejesha hela yetu kwenye akaunti.
Kwa hiyo Kapombe alikula hela na hakuja.
Alikula afu tuna hasira naye, ndio maana kwenye dabi tunamwambia Pacome mdili naye. Yaani simple like that.
Haya jamani, mambo haya. Mambo ya mpira na stori zake. Bana Timbo kuondoka Simba kuja kwenu, maana kwamba Simba kuna sehemu wamedhoofika, nyinyi mmeongeza ubora.
Of course, unajua wakati Yanga tunamchukua Mkude ule unaweza ukasema ni usajili ambao unauita legendary sign. Umemchukua mtu ambaye alikuwa na heshima kubwa kwenye timu yake, ameanza kuonekana kama sio mtu mwenye heshima, watu wameanza kumdharau. Baadaye tukaja tukamchukua mtu anaitwa Clatous Chota Chama, haliwauma na yeye huyu kweli kweli, lakini tusipepese macho wala tusiwe wanafiki. Usajili wa Clatous Chota Chama kuja Yanga ulikuwa ni tunasema political sign, ni unamchukua tu mtu ili kwenda kuiumiza timu nyingine.
Kutengeneza heshima.
Yes, tumemchukua Chama kuacha gap kwa sababu sisi ndo alikuwa Mungu mtu wa kwenye kikosi cha Simba, tunamchukua, tunajua huku kwetu hana nafasi ya kuja kuanza, lakini tunawakomoa majirani. Kwa hiyo ile ya Chama ilikuwa ni political sign, ya Mkude ilikuwa ni legendary sign. Sasa hii ya Zimbwe ni double, hii ni political, legendary na tactical, kwa sababu Zimbwe anavyo perform ubora wake ambao uko nao mguuni, akija kwenye kikosi cha Yanga sio tena mtu wa kuanza kusema huyu aanze sijui huyu asianze, huyu anakuja kuchukua namba direct kwenye kikosi cha Yanga.
Kwa hiyo Kwenye mazungumzo ya Kevo hapa, mtaani walikuwa wanasema sajili hizi za kutoka Simba kuja Yanga kwa miaka ya hivi karibuni zilikuwa ni zile za kutafuta heshima kwamba tunaweza, lakini wana Simba wanakuambia sisi hao tulikuwa tumekwisha malizana nao. Lakini Wakanda Kevo hii ya Zimbwe anahitaja kama ni ya kitofauti kwamba huu usajili yeye kama mwana Yanga anaona sio wa kutafuta heshima, kwamba tuliwahi kuchukua miongoni mwa malejendi wenu au wachezaji wenu bora, sisi tuliwachukua wakaja kwetu. Anaona kama huu ni usajili ambao ni wa kimahitaji, kwamba huyu mtu anakuja sio tu avae jezi ya Yanga kwa ajili ya heshima au kuingia kwenye historia. Tumezungumza sana kuhusiana na Zimbwe kwenda Young Africans. Hatimaye hebu tupitishe kimahitaji, kiufundi, Zimbwe anaenda kuongeza nini kwenye kikosi cha Young Africans kwa ubora alionao?
I think tangu binafsi nianze kutambua mpira wa Tanzania na kuziona sajili za kutoka Simba kwenda Yanga, naweza nikasema hii ni sajili ya pili ya kimahitaji muhimu kutoka kwa mchezaji anayetoka Simba anaenda Young Africans. Ya kwanza ilikuwa ni Hamis Joselyn Tambwe kwenye eneo la ushambuliaji na ya pili ni hii ya Mohamed Hussein Zimbwe. Tukirudi sasa kuangalia faida ambazo Mohamed Hussein anaenda kuziongeza kwenye kikosi cha Young Africans na kwa nini Young Africans walihitaji profile ya mchezaji kama Mohamed Hussein, tutaanzia kwenye eneo Young Africans wanalofanya build up. Yanga ukiangalia kwenye build up yao, mara zote build up inaanzia kwenye eneo la chini huku wakicheza possessive game. Na huu ndio umekuwa utamaduni wao miaka na miaka kwamba watapata mpira kwenye eneo lao la chini, watakuwa comfortable kuanza kutengeneza mashambulizi yao kutoka kwenye hilo eneo. Sasa mara zote pale ambapo huwa wanaunda shambulizi huwa wanajaribu kuspan kupita kwenye mapana ya uwanja. Kuna muda ambao huwa wanajaribu kupita kwenye eneo la katikati mwa uwanja, ikitegemeana kwenye eneo la katikati yupo nani, lakini most of the time ni timu ambayo huwa inataka kupita kwenye mapana ya uwanja. Hasa kwenye mapana ya uwanja, ili uweze kubeat press ya mpinzani ni lazima uwe una uhakika kwamba fullback wako utakayempa mali awe ana uwezo wa kucontrol mali, awe ana uwezo wa kutoka kwenye pressure ya mpinzani, kwa wale ambao tunawaita pressing resistant, kwamba unaweza ukampiga press, lakini mwisho wa siku comfortability yake kwenye mguu, atakavyo receive mali, ana uwezo wa kutoka kufungua chumba na mwisho wa siku timu ikaondoka kwenye hiyo press ya mpinzani.
Ya mpinzani.
Kwa Mohamed Hussein ana hizo characteristics kwamba kuna ule muda ambao Djigui Diarra ana mali, Ibra Bacca labda amekuwa pressed na namba 10, Dickson Job amekuwa pressed na namba 9. Ukiangalia kwenye mapana ya uwanja unamkuta fullback wako wa kushoto ni Mohamed Hussein Zimbwe. Una uwezo wa kuupeleka mpira kwenye mapana ya uwanja alafu ukawa una uhakika kwamba press, mstari wa kwanza wa press ya mpinzani umeshaupiga. Ule mstari wa pili sasa unasubiri brilliance ya Zimbwe ambaye ana uwezo wa kufanya hilo jukumu. Lakini kwa namna nyingine tutakuja kuangalia namna ambavyo Young Africans wamekuwa wakicheza wanapokwenda kushambulia. Yanga haina winga asilia. Kutokana na kutokuwa na winga asilia, wale ambao huwa wanacheza kwenye mapana ya uwanja ambao tunawaita viungo washambuliaji, ambao huwa kwenye term ya tactics tunaita wide forwards, huwa wana invert, wanakuja kuongeza namba kwenye eneo lao la katikati. Na ndio maana mara nyingi Yanga kwenye eneo la katikati unakuta wana wachezaji wengi sana, kwa sababu kama kushoto kaanza Mzize utamkuta baadaye ana operate katikati, kama kulia kaanza sijui ni Max ama Pacome unamkuta baadaye ana operate kwenye ile eneo la katikati, bado hapo hapo utamkuta namba 10, bado hapo hapo utamkuta namba 8, halafu juu yao unamkuta namba 9. Kwa hiyo kwenye mapana ya uwanja huwa wanahitaji fullback ambaye ana uwezo wa kufanya underlaps pamoja na overlaps. Overlaps.
Ni pale ambapo fullback anaenda kuact kama winga, anaenda kushambulia na kuwa kama winga sasa.
Kwenda kushambulia
Kwa hiyo unakuja kujikuta kwamba kwenye mapana ya uwanja mafullback wa Yanga ndio huwa wana operate na kuwa wachezaji ambao huwa wanatengeneza mashambulizi kwenye hayo maeneo. Kulia msimu uliopita bahati mbaya Yao Kouassi Attohoula alikuwa amepata majeraha, lakini hata alivyokuja kuingia Israel Patrick Mwenda tulikuwa tunamuona akicheza kwenye muundo huo. Kushoto Chadrack Boka naye kuna muda amekuwa akicheza kwenye muundo huo. Lakini sasa kutokana na kwamba unacheza kwenye mapana ya uwanja, unahitaji fullback mwenye characteristics zifuatazo. Kwanza, awe ana uwezo mzuri wa kutengeneza mashambulizi either kwa kupiga pasi ama kwa kupiga cross. Kwamba kuna muda Mohamed Hussein ana mpira, amedribble, amelisogelea eneo la 18 ya mpinzani, sio lazima aendelee ku stretch uwanja. Kuna muda anaweza akacut in, akaja akatengeneza shambulizi, akaja akatengeneza nafasi either kwa kupiga pasi fupi.
kama alivyofunga goli juzi.
Yes, kama alivyofunga goli juzi. Amepata mpira akaanza kuingilia ndani.
Alianzisha movement.
Yes, ameingia ndani akaupiga pasi kwa Mudathir, Mudathir akaipeleka kwenye mapana, yeye akafanya movement kulikimbilia eneo la 18. Kwa hizo ndo characteristics zake. Lakini kuna muda unahitaji huyu fullback asiingie ndani, abaki kwenye mapana ya uwanja apige cross. Obviously moja kati ya fullbacks wazuri sana kwenye kupiga cross ni Mohamed Hussein Zimbwe.
Na wakati Wakanda ukiwa unazungumza kuhusiana na kitu ambacho ataenda kuongeza kwenye klabu ya Young Africans, sisi wa Tanzania kwa misimu miwili nyuma tuliwahi kuzungumza au tulizungumza, ili sidhani kama kuna mtu ambaye alikuwa kwenye media na hakuwahi kuligusa.
Yeah.
Hao mafullbacks wawili ambao walikuwa, kwa maana wakati Zimbwe yupo Simba, yeye na Kapombe walikuwa ni one of the best. Lakini kuna time tukasema Simba wanahitaji kuwa offroad yao wachezaji, kwa maana kwamba wametumika sana.
Yeah. Yeah.
Kasaini mkataba wa miaka 2 na Young Africans.
Yeah.
Na kwa ulivyozungumza inaonekana kabisa huyu mtu haendi kusubiri. Anaenda kuanza sehemu ya kikosi cha kwanza.
Cha kwanza.
Unamwaminisha nini huyu Mtanzania ambaye tunasema miaka 11 aliyocheza Zimbwe, si ndio, akiwa na Simba, sawa, ukiachana na hiyo ya Kagera, matumizi yake, kuna time ambayo tuliamini huyu mtu amefanya nini? Ameisha.
Yeah.
Why leo umconvince kwamba hii ni best signing kwa upande wa Young Africans?
Hapa anajitetea yeye mwenyewe Mohamed Hussein na nitatumia reference ya performance yake msimu uliopita. Msimu wa mwaka juzi kulikuwa kuna uhalisia ambao watu wengi walikuwa wanaweka kwamba Mohamed Hussein na Shomari Kapombe wameshindwa kudeliver kwenye expectations za watu. Lakini kwenye mpira siku zote, msimu wa mwaka juzi nasema yes, mwaka
Hiyo sio ilikuwa msimu juzi. Msimu uliopita Zimbwe alitisha.
nimerudi mwaka juzi. Msimu wa mwaka juzi Zimbwe na Kapombe kuna sehemu walikuwa wameonekana kwamba sasa hapa wamefika mwisho. Lakini alichokuja kukifanya Mohamed Hussein ndio tunarudi kwenye ile kauli ya kawaida ya kimpira. Hajawahi kutokea mchezaji anasahau kucheza mpira msimu mmoja. Yaani kwamba msimu huo unaweza, msimu unaofuata uwe hauwezi mpira, afu tuseme bwana huyu ameshaacha kucheza mpira ama ameshasahau kucheza mpira. Alichokuja kukifanya msimu uliopita ilikuwa ni statement kwamba yeye bado ni Mohamed Hussein na yeye bado ni fullback bora kwenye taifa hili.
Bado na class yake
Bado na class yake. Guaranteed Mohamed Hussein msimu uliopita amecheza Simba. Kitakapokuja kutajwa kikosi bora cha msimu uliopita, fullback wa kushoto ni Mohamed Hussein. Kwa hiyo kama alikuwa na performance ya kuwa fullback bora kwenye ligi msimu uliopita, automatically huyu mtu bado hajasahau mpira.
kabisa.
Tuna expect kwamba ataendelea pale alipoishia kwenye timu anayokuja. Sasa ni namna gani atakuwa accustomed na mazingira mapya ya hii timu anayoenda, hilo ni swali lingine, kwa sababu hatuwezi kuongelea the future hapa.
Hii team.
Tuna predict ama tunaongelea circumstances kwa kutumia kiwango chake cha msimu uliopita.
Kwa maana current form
Kwa hiyo kwangu mimi nikireflect alichokifanya Mohamed Hussein ndani ya Simba kwa msimu uliopita akiwa na kiwango bora kabisa, akiwa moja kati ya mafullback bora kabisa kwenye taifa hili, na namna ambavyo amekuwa akicheza kwenye national team, nina expect kama atakibeba kiwango hiki kwenda nacho Young Africans, Young Africans watakuwa wamepata mchezaji mmoja mzuri sana. Sasa baada ya yeye kufika Yanga, ni namna gani atacheza ndani ya Yanga huku akiwa affected na mazingira mapya, akiwa affected na muundo mpya wa timu?
ni jambo jingine. System
Hiyo sasa ni swali lingine ambalo tunasubiri kuona namna gani ambavyo kocha atamtumia na mambo mengine. Lakini kwangu mimi mpaka sasa hivi Young Africans wameenda kutibu ule upande ambao ulikuwa unaonekana kwenye baadhi ya games unasua, hasa kwenye kutengeneza nafasi.
una changamoto. Yes, hiyo ni kuhusiana na wanayanga kuwa na confidence na usajili wa Mohamed Hussein. Class yake kucheza kwa miaka 11 si jambo dogo, ups and downs zilikuwepo, lakini kwa ushahidi wa kiwango cha sasa, kwa maana ya current form ambayo amekuwa nayo toka kwenye ligi na saizi timu ya taifa, Wakanda anasema wanayanga hiyo waibebe, waitangulize mbele kile wanavyoingia vijiweni. Nsajigwa Senior, wakati Wakanda akiwa anajaribu kufanya ushawishi hapa kwamba wanetu hapa Yanga hawajakosea, huyu bwana anaingia Boka hatusubiri.
Nipata mtu. Yeah.
Wana Simba waliambiwa kwenye taarifa kwamba Simba imefanya uamuzi sahihi kwa maslahi ya klabu na maslahi ya mchezaji mwenyewe, na ukatolewa mfano kwamba tuliwahi kuamini Au waliwahi kujiaminisha kwamba moja ya mchezaji wao bado ana ubora kwa historia, wakampa mkataba, baadaye akaja kuwa kocha. Oh, and of course tukiwa wazo walikuwa wanamzungumza John Bocco.
John Raphael Bocco.
John Raphael Bocco ndio ilitokea hivyo.
Ndio timu ya vijana.
Wakati Simba wao waliamini kwamba Zimbwe imeisha. Si ndio? Wakanda hapa katushawishi, na kwa hiyo zungumza Wakanda maana yake miaka miwili anastahili.
Yeah.
Kwa upande wa wanasimba unaweza ukawatofautishiaje usajili huu wa Zimbwe na ule wa Chama na ule wa Mkude kwamba wasiwe na wasiwasi walichoambiwa na msemaji wao kwamba ni sahihi kwamba huyu mtu hana jipya? Hizi sajili zinatofautiana Zimbwe na zile mbili au ni kundi lile lile, kwa maana ya wanasimba wasiwe na wasiwasi?
Hapana, ni wachezaji tofauti. Kuna utofauti mkubwa, na hata wao Simba pia walikuwa wanaamini kwamba Mohamed Hussein anastahili kuendelea kusalia, na ndio maana wao walianza mazungumzo ya kwa ajili ya kuongeza mkataba mpya, lakini hawakuweza kufikia makubaliano, ndipo ambapo Mohamed Hussein akaamua kuondoka. Kwa si kwamba ni mchezaji ambaye kipindi msimu unamalizika alikuwa kwenye orodha ya wachezaji ambao anatakiwa kuisha. Kwa hili pia linakupa picha kwamba huyu mchezaji bado alikuwa anamhitaji. Sasa utofauti uliopo kati ya sajili ya Jonas Mkude, ya Clatous Chama pamoja na hii ya Mohamed Hussein ipo kwenye nyakati.
Chama.
Kipindi Mkude anaondoka Simba anaenda Yanga ni msimu wa pili kama sio wa tatu mfululizo, hata nafasi yake ya kucheza uwanjani ilikuwa ishapungua. Alikuwa amekaa muda mrefu karibia miaka 10 ndani ya Simba, lakini huku mwishoni kupata tu muda wa kucheza ilikuwa ni ngumu. Kuna sababu zingine za ubora, kuna issue za nidhamu mpaka anasimamishwa.
Of course nidhamu pia, kuna muda alikuwa anampunguza.
Kwa huyu alikuwa ameisha, na hata anachukuliwa na Yanga ni kipindi ambacho Simba washatangaza kumwacha. Nakumbuka tangaza kumwacha akasema mpaka namba yake na mpango kuistaifisha. Huyu alikuwa ni Ahmed Ally. Kwamba wana mpango ile namba, jezi namba 20 ambayo alikuwa anaivaa, wana mpango wa kuistaifisha. Kipindi hicho anazungumza kabla Yanga hajaweza kumsajili. Kwa hiyo Yanga alienda kumsajili kipindi ambacho ni mchezaji huru. Kwa huyu tayari alikuwa ashachana naye. Lakini pia ukija kwa Chama, kipindi Chama anaondoka anaenda Yanga, kulikuwa na makundi mawili ndani ya Simba. Kuna wale ambao walikuwa wanaamini huyu mtu ameshakwisha, abidi aondoke. Wengine pia wapo katikati wanaamini anaweza kasalia. Hiyo kuwagawa katikati ilikuwa ni dalili tosha kwamba huyu mtu anaelekea mwishoni. Kwa sababu ukirudi misimu kadhaa nyuma hakuwa hakuna shabiki wala kiongozi yote wa Simba ambaye anamkataa Chama. Lakini kuja unaisha Mohamed Hussein mpaka unakuja kushindana, hakuna upande wote ambao ulikuwa unaamini huyu bwana kama ngome imeisha ondoke. Kwa hiyo ndio tofauti upo hapo kwamba wale wawili kwenye nyakati walikuwa wanaelekea mwishoni, ubora ulikuwa umeshapungua.
Ubora ulikuwa umepungua.
Lakini kwa Mohamed Hussein inawezekana naye anaelekea mwishoni, lakini msimu wake wa mwisho ambao amecheza Simba alikuwa na kiwango kizuri sana kiasi kwamba hata kwenye ripoti ya mwalimu ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanatakiwa kusalia. Kwa hiyo ndio tofauti wao mkubwa uliopo. Kitu pekee ambacho inawezekana mashabiki wa Simba wakawa wana matumaini nacho ni sajili za hivi karibuni za wachezaji ambao wanatoka Simba wanaenda Yanga kuonekana kwamba zinafeli.
Hazilipi.
Yes, ukiacha tu kule kwa kina Tambwe ambaye amemtaja Akanda, lakini pia kuja sajili ya Ibrahim Ajibu, hii pia ililipa vizuri mno.
Ya jibu ililipa. Sema tu Yanga nao hawakuwa.
Yes, kipindi kile kwa hana pesa akarudi na Simba, lakini hii ililipa. Baada ya hapo hizi za hivi karibuni ya Chama na Mkude zimeonekana kuto kulipa. Japokuwa kwenye issue ya Chama binafsi nikimwangalia kwa muda ambao amecheza kwa Yanga naona amelipa. Labda wabaki na imani hiyo kwamba hawa watu timing yao
Inawezekana labda hakuwa talisman kama ambavyo ilitegemewa, kama vile ambavyo ule ufalme wa Simba alishindwa kuuweka
yeah.
Yanga.
Young Africans.
Kwanza aliingia mahali nyingine ambayo tayari kuna wafalme wake.
Labda tofauti ni hiyo tu.
Nataka umjaje kwa muda ambao ameucheza kiwanjani na namba ambazo Chama ameziproduce, kwangu mimi hajafeli Yanga.
Kuna wafalme na nyakati yake pia.
Alikuwa na wakati mzuri.